Wewe ni kijana? Nafahamu kwamba vijana wengi wana ndoto za kufanya biashara kwa ajili ya kujiongezea kipato ama kupata kipato ambacho wanakihitaji katika maisha yako. Ndoto zako za biashara ni ndoto muhimu sana, lakini leo nataka nikuambie ama nikuonyeshe sababu ama dalili ambazo zinasababisha vijana wengi wanafilisika kabla ya kutimiza ndoto zao. Kabla ya kuanza kipindi chetu, naomba nikukaribishe katika kipindi hiki cha Discover Your Purpose and Destiny uweze kuanza kusubscribe, lakini kama sio mara yako ya kwanza, basi tunakuomba uweze kushare link hii kwa watu wengine ili na wao waweze kupata masomo haya tunayokuwa tunayatoa na wao waweze kuongeza maarifa. Kwa hiyo naomba nikukaribishe kwenye kipindi chetu hiki kwamba tunaenda kuangalia sababu ama dalili ambazo zinafanya vijana wenye ndoto nzuri za biashara wanaanguka ama wanafilisika mapema kabla ya wao kuweza kutimiza ndoto zao. Ninaposema ni kabla ya wao kutimiza ndoto zao, ni kwa sababu tu kwamba unapokuwa kijana, maana yake ni kwamba naturally unahitaji kuishi miaka mingi ijayo Mwenyezi Mungu akikupa uhai. Kwa hiyo unapokuwa umefilisika kabla hata ya kufika umri wa utu uzima au uzee, kwa maana hiyo, ama hata biashara ile kutokuwa sustainable kuendelea siku za usoni, maana yake ni kwamba kimsingi ni kama hujatimiza ndoto zako kwa tafasiri hiyo. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tena kwamba kama kijana usipokuwa makini, unaweza ukajikuta kwamba unaondoka ama unafilisika mapema kwenye biashara, na wakati huu ukiwa na picha nzuri kwenye Instagram. Sasa sababu ya kwanza kwa nini vijana wengi wanafilisika kabla ya wakati wao ni kwamba cha kwanza ni kuishi maisha ya maonesho. Tunasema kwamba living for social validation. Kuna nyakati ambapo wewe kama kijana, kuna watu ambao labda wewe hukubaliani nao sana katika mitazamo ama hawakukubali. Kwa hiyo ukaja kujikuta kwamba wewe unatumia nguvu zako nyingi kwa kipato ulichokuwa nacho, ama unafanya kazi ama unafanya biashara, ukaanza kutumia nguvu zako nyingi kutaka kuwaonyesha kwamba wewe ni wewe, wewe sio yule unayemdhania. Unahitaji social validation kwamba jamii iweze kukubali kwamba huyu kijana ni matata, huyu kijana anaweza, huyu kijana ni mahiri. Hicho kitu kama nilivyokueleza mwanzo kitakumaliza, kitakufilisi wakati ukiwa na picha nzuri Instagram, kwa maana ya kwamba utakuwa unajimaliza polepole. Huhitaji kuimpress community, unahitaji kuimpress mawazo na maono yako ili yaweze kuwa sustainable siku za usoni na hata wakati huu ambao wewe unaendea ndoto zako kama kijana. Kwa hiyo maisha ya kutaka social validation kwamba jamii ikukubali ni maisha ambayo yataangamiza maono yako kabla ya wakati wake. Hiyo ni sababu ya kwanza ama dalili ya kwanza. Sababu nyingine ya pili ni kuwa na anasa na matumizi yasiyo na mpango, ama tunasema impulsive spending and luxury, maisha ya kufurahia ama tunaweza kusema maisha ya kujiliwaza, maisha ya kujiweka vizuri, maisha ya burudani sio maisha mabaya, lakini jaribu kujiuliza kwamba una spend for what, yani unatumia kwa kitu gani na kwa ajili gani na kwa kiasi gani? Hilo ni swala muhimu sana, kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukatengeneza fedha zako alafu ukaja kujikuta kwamba matukio mawili ama matatu tu peke yake wewe umeweza kumaliza fedha zako zote. Mara nyingi huwa nakwambia kwamba hata katika utoaji katika matukio mbalimbali, weza ni sherehe au vitu fulani, ni kitu muhimu sana katika jamii, lakini lazima na wewe pia uzingatie uwezo wako. Huwezi kutaka kwamba kwa matukio tu wewe ukawa unatumia kile ulichokuwa nacho. Maana yake ni kwamba ndani ya kichwa chako sustainability, kwa maana ya kwamba uimara na uendelevu wa ndoto ulizokuwa nazo unakuwa uko mashakani na hatiani. Wewe kama kijana lazima uweze kujua kwamba what to spend for and what not to spend for, ili uweze kusaidia wewe kuweza kutimiza ndoto zako zile ambazo umeweza kujiwekea. Otherwise utakuja kujikuta kwamba mbona natengeneza pesa alafu vile vile sioni pesa yangu inakoelekea. Mwisho wa siku utaanza kutafuta mchawi, lakini kumbe mchawi wa maisha yako ndio wewe mwenyewe kwa yale maisha uliyochagua kuyaishi. Hilo ni kosa la pili. Kosa lingine la tatu ambalo utaenda kuliangalia ni kushindwa kutofautisha kati ya mapato na utajiri, ama tunasema kwamba not being able to distinguish between income and wealth. Unajua kwamba mtu anapokuwa ni wealth, mtu ambaye anakuwa ni tajiri ama mwenye uwezo mkubwa, maana yake ni kwamba yeye anatumia zile balances ambazo haziathiri uchumi wake, lakini pato tu ukilitumia vibaya, mwisho wa siku utakuja kujikuta kwamba unaathiri hata zile ambazo ungeweza kuziweka zikaja kusaidia katika siku za usoni. Kwa hiyo unapokuwa na income, maana yake una kipato ambacho kinakuwezesha wewe kuweza kusustain maisha yako, lakini wealth maana yake ni kwamba wewe una pato ambalo linaweza likawa multiplied likafanya vitu vingine vikubwa zaidi, na hata ukifanya namna gani sio rahisi sana kuweza kuathiri ule uchumi uliokuwa nao ama nguvu ya kiuchumi uliokuwa nayo. Kwa hiyo kama kijana lazima uweze kufafanua vizuri, uweze kuelewa kwamba kwa stage hii niliyokuwa nayo ninacho kipato ama mimi ni mtu ambaye na ukwasi, ni tajiri. Hilo ni jambo muhimu sana. Usipofanya hivyo, maana yake ni kwamba utakuja kujikuta kwamba ndoto zako za biashara, ndoto zako za kuwa ni mtu ambaye una income baadaye hata kuja kusaidia katika jamii, utashindwa kabisa kufikia ndoto zako kwa sababu ya kushindwa kuweza Kutofautisha vitu hivi. Hili ni kosa lingine ambalo linaweza likawapata vijana wengi. Usije ukaona kipato unachokiingiza wewe basi wewe umeshakuwa mahiri, wewe umeshakuwa ni mtu tajiri, wewe umeshakuwa ni mtu mwenye ukwasi, alafu mwisho wa siku baadaye jamii ikaja kushindwa kujua huyu kijana nini kilimtokea katika maisha yake. Hilo ni kosa lingine ama ni jambo lingine la tatu ambalo unahitaji kuweka wewe mwanangu ukaweza kujua. Jambo lingine la nne ni tamaa ya mafanikio ya haraka, na hili ni tatizo la vijana wengi, tunasema get rich quick schemes. Wewe unafahamu kwamba mara nyingi vijana wengi wanapenda wapate mafanikio ya haraka. Kupata mafanikio sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini mafanikio ili yaje sio kitu cha haraka haraka tu. Huwa daima nawaambieni kwamba short cut has never been the best cut. Long cut gives you more time to strengthen yourself, kwamba unapokuwa na njia ndefu ya kuiendea inakupa wewe nguvu za kuendelea kujijenga, unaendelea kuwa tafu zaidi. Unapohitaji vitu ambavyo ni vya haraka haraka, hata jinsi ya kuondoka pia vinaondoka premature, vinaondoka pia kwa haraka haraka, utashangaa vimeenda wapi. Lakini ndivyo ilivyo hata katika ukuaji, kitu kinachokuwa kwa haraka sana, mwisho wa siku kuanguka kwake pia kinakuwa ni ghafla sana, kwa sababu hakina mizizi ya kutosha wakati kinasimama. Kwa hiyo kama kijana ni lazima uangalie kwamba sio lazima upate mafanikio haraka haraka. Mafanikio ni mchakato ambao unaendana na ukweli wa kuweza kuwa mvumilivu, lakini ukweli wa kuendelea kuwa consistent, kwa maana ya kuendelea kukaa katika reli inayotakiwa. Lakini vile vile tunasema kwamba mafanikio ni mchakato, sio kitu kinachokuja ghafla. Kitu chochote ambacho ni cha ghafla, maana yake ni kwamba hata kutoweka kwake ikiwa ni ghafla bado hatutashangaa. Hilo ni jambo lingine la nne. Jambo lingine la tano ni kukosa elimu ya fedha, ama tunasema kwamba lack of financial literacy. Financial literacy ni kitu muhimu sana. Hii ni taaluma ambayo watu wanaitafuta, watu wanafundishwa, watu wanaelekezwa na watu wanajifunza, wanajua, wanakuwa na ujuzi namna ya kuweza kusimamia mali. Kuna kitu kinaitwa assets and liabilities. Wewe unafahamu kwamba katika hivyo kuna mali lakini pia kuna madeni. Kwa mfano, wewe unapokuwa na umeme unaununua umeme huu, maana yake ni kwamba huu umeme kama kazi yake ni kwa ajili tu ya kukusaidia kupata vitu vya baridi, kuona mwanga ndani, maana yake hii ni bili kama mkopo. Lakini unapokuwa na umeme ambao unakuzalishia zaidi ili uweze kupata faida, maana yake ni kwamba huu umeme unakupa wewe nyongeza zaidi ya kitu. Tuseme kwamba kwa mfano, wewe unapokuwa unanunua gari ambalo ni kwa ajili tu ya kusafirisha familia yako ama kusafirisha wewe kwenda hapa na pale na kurudi, maana yake hii ni liability. Hii gari haikuingizii chochote, badala yake itatoa mafuta, itatoa matengenezo. Kwa hiyo inatoa fedha zako mfukoni inapeleka nje. Lakini kama ni gari ya biashara, maana yake inaingiza fedha. Kwa hiyo lazima uweze kutofautisha kati ya kitu anaita assets and liabilities. Lakini kimsingi sio tu hivyo, kuwa na maarifa sahihi ya fedha, kwa maana ya kujua kwamba ni kitu gani nahitaji kuwa nacho kwa wakati huu na ni kitu gani sihitaji kuwa nacho, kitu gani kitaniingiza gharama, ni kitu gani kitakachoniingizia faida nitakapokuwa nacho, matumizi gani niweze kuingia, matumizi gani nisiweze kuingia, namna gani nitunze fedha ziweze kunisaidia na jinsi gani nizitumie fedha ili ziweze kunisaidia zaidi katika biashara yangu. Hiyo ni kitu muhimu sana, kwamba kuwa na financial literacy ama financial mind ni kitu muhimu sana. Kitu kingine au jambo lingine ambalo linawakumba vijana walio wengi na kushindwa kutimiza ndoto zao, kufilisika bado wakiwa vijana, ni shinikizo la rika, peer pressure tunasema. We kuna nyakati nyingine kama kijana lazima uangalie ni kundi gani la watu ambao niko associated nao. Kuna watu tunasema kwamba ukiishi na watu ambao ni negative mind, mwisho wa siku na wewe pia utaathirika. Ukiishi utaathirika hasi, lakini ukiishi na watu ambao pia wana positive mind, kwamba wanaangalia mambo katika maono ambayo ni chanya, mwisho wa siku na wewe pia wanakuinduce. Tunasema kwamba hiyo ni law of induction, kwamba mnururisho, kitu kinatoka sehemu moja, kama vile unavyounguza chuma kwa mfano. Ukiunguza chuma, maana yake ni kwamba ile nishati inahama kutoka sehemu moja inaenda nyingine, inahama sehemu moja inaenda nyingine. Hali kadhalika ni kwamba unapokuwa unaishi na watu wenye maono, wewe pia kichwa chako kinapanuka, unaanza kuwa na maono. Ukiishi na watu ambao hawana maono, maana yake ni kwamba mwisho wa siku na wewe utadumaa, kwa sababu hakuna kitu ambacho wewe unakiongezea. Pia pressure kwa vijana ni makundi ambayo mwisho wa siku yanaathiri maisha yako. Lazima uangalie kwamba kundi la vijana wenzangu, je, ninaoishi nao ni wale ambao tu wanapenda tupige starehe, hawana maono, hawana focus, au ni vijana ambao wana mtazamo sahihi kwa ajili ya kunisaidia na mimi kukua katika masuala ninayohitaji kuyafanya. Ukiwa na vijana wa aina hiyo, maana yake ni kwamba atakusaidia zaidi. Ukiwa na vijana ambao pia wana mtazamo hasi ama pia pressure ambayo iko negative, mwisho wa siku utakuja kujikuta kwamba kama kijana unafilisika tangu ukiwa kijana. Kumbuka kwamba katika maono unayoyaendea ni wewe unayoyaendea, lakini unahitaji support ya watu wengine ambao ni sahihi kwa ajili ya kushape your mind ili uweze kufika kule unapokuhitaji. Hilo ni kosa lingine ama ni jambo lingine ambalo linasababisha vijana wanaishiwa ama wanafilisika tangu wakiwa wadogo, kufocus kwenye peer pressure ambazo hazina maono yoyote ambayo yanaweza yakakusaidia. Kuishi na vijana wenzako ni kitu kizuri, lakini pia Pia lazima uangalie kwamba makundi ya vijana unao associate nao wanakusaidia kitu gani kwa ajili ya ku add value kwenye kile unachotaka kukifanya kwenye maisha yako. Jambo lingine ambalo ningependa kuliainisha ama kulizungumza ni kuwa na madeni yasiyo na tija ama bad debts. Unaangalia kwamba wewe kijana, ili wewe uweze kuendelea, je, una mikopo ambayo ni sahihi ama unachukua mikopo kwa ajili ya kukuumiza? Kuna nyakati nyingine huwa naona hata vyombo vya habari hapa nchini kwetu inashangaza kwamba watu wanapewa mikopo ambayo inaumiza sana. Mwisho wa siku wanakuja kufilisi vitu, wanachukua kitanda, wanachukua godoro, wanachukua TV, wanachukua viti vya kukalia, kila kitu wanachukua, hata kama gari ulikuwa nalo wanachukua. Kwa nini? Kwa sababu ulijiingiza kwenye mikopo ambayo ni hatari. Lazima ujiingize, kama ukihitaji kukopa, uingie kwenye mikopo ambayo ina tija na ambayo inaweza ikakuongezea mtaji kwa ajili ya wewe kufikia ndoto zako. Nakushukuru sana kwa kuweza kutufuatilia. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata elimu zaidi tunapokuwa tunatoa, na kuomba uweze kushare link hii kwa watu wengine ili na wao pia waweze kupata maarifa haya. Tunasema daima kwamba kila kitu kinaanza na wewe. In that case, kijana wangu, it begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante sana.